Oh, ni huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel. Sasa ile asubuhi anaamka tena na kiuchovu uchovu ile unajua, na ndio anakuja hapa sebleni akashangaa kuna huyu bibie amelala ile kimitego mitego. Sasa akaona come on, kwani huyu ni dadangu? Hapana, huyu si dadangu. Kwani huyu ni shangazi? Hapana, huyu si shangazi bana. Sasa kwani huyu ni mama? Hapana, huyu si mama. Alafu na kitu huku mimi ndio imeshasimama asubuhi ile. Dogo wa kumuita Denzel akaona huyu binti mimi nachapa kweli. Basi binti anagoma goma ile, wewe mkaka, mimi hata sikujui, mimi hata sitaki bana hizi mambo zako afu wewe. Dogo wa kumuita Denzel anakuja kujikuta kamlazimisha bibie na ile ndo tayari kashamchapa kitu. Oh, mambo vipi popote pale ulipo ndani ya Afrika na Afrika Mashariki, vipi uko fiti? Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo. Hakikisha unaminyisa button ya subscribe ndani ya Robotingwa TV, lakini hakikisha una like video pia na hakikisha unachangia comment kwenye topic ya leo. Eti yapi ni maumivu makali zaidi kati ya kuteswa na mapenzi au kutokuwa na hela? Dondosha comment yako alafu utuambie weke upande wako unafikiri yapi ni maumivu makali zaidi ile kati ya kuteswa na mapenzi ama kutokuwa na hela. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na itakuwa ni kupitia 06 21 48 12 72. Hakikisha sauti yako haizidi sekunde 30, lakini hakikisha pia hauongei kauli mbaya, hakikisha pia hauongei kauli za matusi, na hakikisha unatuma ujumbe wa sauti pekee, message haitasomwa huko, na hakikisha unajitambulisha wewe ni nani na kutoka wapi pia. Vigezo na masharti vizingatiwe, na sauti yako pamoja na comment vitasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Turudi kwenye filamu. Oh, filamu inaanza kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari ikimuonesha huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel anamtandika huyu bibi wa kazi akidai ya kwamba amekunywa waini yake ya bei ghali kidogo. So huyu bibi wa kazi akawa anatandikwa vile vitasa vya pesa kama zote unajua, na huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel. Lakini huyu bibi akaona oh, come on, so kinyonge hivyo, ikabidi aruke na bwana mdogo pia. Basi hapa ndani leo palichangamka mzee, mpaka baadaye huyu binti wa kazi akaamua kuacha kabisa hii kazi. Oh, sasa hapa ni upande wa pili, anaonekana huyu bibi wa kumuita Betty akiwa na mama yake mzazi. Sasa habari mbaya kuhusiana na hii familia bwana, hawajui wakale wapi wakalale wapi, yani kiufupi ni familia ambayo haina makazi kabisa. Lakini mama yake na Betty anampromise mwanaye kwamba unajua mwanangu Betty, leo naingia town, nitapambana ile machozi jasho na damu kama alivyosema profesa, kuhakikisha tu yani mwanangu unapata sehemu ya kulala na utakuwa sawa pia mwanangu Betty. Mama alikuwa anamuahidi hivi mwanaye kwamba anaingia town kutafuta kazi na akishapata kazi mwanaye Betty atapata tu sehemu ya kulala na wataishi unajua. Sasa hapa ni upande wa pili ushuan tena kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel, ukimtazama kama ana maluan tena. Sasa baba yake kila siku anamkanya huyu dogo, ukimtazama Denzel ni kama ile hajatulia kabisa, ni bwana mdogo ambaye hajali pia kuhusiana na maisha ya baadaye itakuwaje. So ni dogo ambaye ile hajapoa, yani afagilii unyonge kabisa, kila kiwanja anaruka tu. Oh, sasa baba alikuwa akimkanya kwamba bwana mdogo lazima afikirie kuhusiana na maisha yake ya baadaye, hajui hata itakuwaje tena, na ndio maana pia baba anamsihi bwana mdogo afanye kazi. Na basi baba ikabidi aondoke zake kuelekea kazini, manake kaona ili dogo limeshanishinda, saa zote linaweza kuzini. Na ile baba kipindi anatoka kuelekea kazini ndio akakutana na huyu mama, na huyu mama bana ndio mama yake na yule binti wa kumuita Betty, na ndio amekuja kwenye mjengo hapa kuomba kazi yote ile, hata kazi za ndani tu, ili mradi amtunze yule binti yake wa kumuita Betty. Basi kweli mzee ikabidi amgee kazi bwana, kwa sababu anakumbuka binti yake wa kazi ambaye alikuwepo hapa mara ya kwanza ndio ameshagombana na huyu mtoto wake wa kumuita Denzel, and now ndio hayupo tena. Kwa hiyo akaona bora nimkabidhi huyu mama kazi za ndani tu hapa kwenye huu mjengo tena. Baba ndo kaenda kazini tena, na huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel ndo kabakia hapa nyumbani. Lakini kama unavyojua tena huyu dogo hapoyo, unajua ile baba kashaenda kazini tu, ikabidi amvutie waya yule demu wake. Hey bibie, unajua hapa nyumbani leo niko peke yangu, kama vipi njoo tuluke ile mitungi mikasi mapati, yani ile ni full vibe kweli bana. Bibie ikabidi atue hapa nyumbani. Sasa huyu mama wa kufanya kazi na ndo anaona tena tabia za huyu mtoto wa bosi. Huyu mtoto wa bosi, hizi tabia gani tena hizi? Kitamramba hii kitu, mwacha kazane tu, endelea kunengeneka. Denzel ndo akazama ndani na binti leo ana enjoy, wanakula kula tu vichips. Sasa ikawa ni saa ya dingi kurejea kutokea kazini, na ndo akapewa taarifa na huyu mama wa kazi kwamba unajua bana, huyu mtoto wako yuko na lidem kule ndani, hata sijui kalitoa wapi hilo dem lenyewe, sura ya baba hiyo. Oh, baba kaona hapana, ili toto langu siwezi kulidekeza kiasi hichi. Ikabidi aje huku ndani na kumtoa huyu bibi hapa ndani ile kibabe, unajua. Basi baada ya baba kumtoa yule binti, siku zikaendelea kusonga mbele tena, na huyu mama wa kufanya kazi hapa ndani ndipo ikabidi azungumze na huyu bosi hapa kwamba unajua, nina binti yangu ambaye pia hana makazi na anahitaji kuanza chuo muda si mrefu, kwa hiyo nilikuwa naomba hii sehemu ambayo Mimi nafanya kazi hapa na binti yangu pia awe anakaa hapa, kama unavyojua tena hana makazi, unajua bosi. Huyo mzee kwa sababu ni mkalimu tena, kaona come on, hata isiyo tabu, weka mleta tu, mimi nitaishi naye hapa nyumbani kama vile binti yetu. Basi kweli bana, yes bana, binti ikabidi ahamie hapa Ushwani, ndio ile kwa mara ya kwanza anakuja kuishi hii sehemu ambayo mama yake anafanya kazi, unajua. Sasa huko ni upande wa pili kwa yule bwana mdogo wa kumuita Denzel, ndio yuko na rafiki yake tena, anamueleza unajua pale nyumbani mimi nilikuwa na toto amenyoka rura ile, halafu dingi kaja kuliona naye kamtimua yule mtoto. Denzel anamueleza rafiki yake, lakini rafiki yake akamwambia mwanangu, we chana dingi yako anakupangia sana maisha. Basi baada ya kupiga story na rafiki yake, ndio baadaye Denzel tena anakuja kurejea hapa nyumbani kwa baba yake, na mara ghafla ndio anashangaa pana huyu mtoto wa kike. Oh, who's this girl? Huyu dada ni nani? Anaingia tu kwenye nyumba za watu anakaa tu. Na ndipo mama yake na binti ikabidi aeleze ile kwamba huyu ni binti yangu na ataanza chuo si muda mrefu, kwa hiyo atakaa hapa kwa muda, unajua. Lakini sasa huyu dogo kaona hapana, yani wewe unakaa hapa na unakuja kuleta na binti yako pia, lakini haya sawa. Basi kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele, binti akawa anakaa kwenye huu mjengo na huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel. Lakini baba bado anazidi kumkanya huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel kwamba umri huu unajua, na huyu bwana mdogo ajitazame maisha yake ya baadaye itakuwaje tena. Ni bwana mdogo ambaye amekaa amebweteka ile, na Denzel sio bwana mdogo ambaye anaweza kumsikiliza baba yake hata kidogo, yani ndo vile tu anamchukulia poa sana baba yake. Oh, inakata vibe kinoma hii kitu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwenye huu mjengo tena, na leo ndo Denzel anaamka ile saa mbili saa mbili kama unavyojua tena, si vijana bana, tuko na vitu vyetu vingi hata hatujaoa, kitu kimesimama kama mnala ile asubuhi. Alafu akitazama hapa sebleni tena ndio pana huyu binti wa kumuita Betty, halafu na baba yake kaenda kazini na mama yake na Betty hapa hayupo, na yeye kaona come on, oh binti kajitegatega tu vile bana, we mi leo hii kitu mi nachapa hii kitu mi leo napiga act na hivi, hizi zambi zingine hizi bana tutasameanaga huko huko mbinguni, hii mi leo mi nakula hii mtoto, unajua ile kabinti afwe, mi sitaki bwana wewe, mi sitaki ile, sitaki ile ile unagoma goma mara kitu, come on. Binti wa kumuita Betty leo asubuhi na mapema kabisa ile saa 2 mdada wa watu kashaliwa. Oh, sasa amekaa kinyonge hapa sebleni, maskini analia, kashaliwa na mtoto wa bosi tena. Mama yake na Betty anakuja na ndio hivyo tena, anamuona Betty ile amekaa kinyonge analia, na ndio hivyo tena kashabakwa na yule mtoto wa bosi. Oh, inahuzunisha sana maskini. Mama ikabidi aende chumbani kwa yule bwana mdogo wa kumuita Denzel. Denzel, umefanya nini kwa mwanangu? Umembaka eh? Sasa wacha nikwambie kitu, nampigia simu baba yako kumwambia hiki ambacho umekifanya. Na mbaya zaidi baba yake na huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel alikuwa ametoka ile ameelekea Abuja kikazi. Sasa mbaya zaidi kwamba mzee atarudi baada ya wiki moja. Basi kweli baada ya wiki moja baadaye mzee ikabidi arudi, na ile tu mzee karudi, kwanza karudi hapa na polisi kibabe, ikabidi amnasa huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel, na huyu bwana mdogo akapelekwa polisi bana. Dogo ndo hivyo tena, tayari kashafanya tukio baya la kumbaka huyu binti wa kazi. Na lakini baadaye tena siku zikaendelea kusonga mbele, na habari hizi hapa zinakuja kwamba huyu binti bana sasa hivi ni mjamzito. Oh, na hii ni baada ya huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel kumbaka siku ile, na huyu dogo alikuwa polisi. Sasa mzee kaona itakuwaje tena, ikabidi dingi aende kumtoa huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel polisi na kumweleza ya kwamba lazima amuoe huyu binti wa kumuita Betty tena, kwa sababu ndio hivyo binti kashakuwa ni mjamzito. Kwa hiyo dogo ile katoka polisi, anakuja kuambiwa atajua yeye cha kufanya, na ndio lazima amuoe huyu binti. Na mzee ndo anakuja kumwambia leo kwamba unajua huyu binti umeshamgea mimba, unajua wewe unafanya kazi au haufanyi kazi, lakini na hii ndio haina mjadala tena, huyu binti lazima umuoe. Oh, na kuanzia leo huyu anakuwa mkeo, unaanza kulala naye kule chumbani kwako. Sasa dogo kaona hii kitu hapana, mimi nalalaje na huyu binti bana? We kwenye kitanda changu mimi ulali, unalala hapo chini, mimi nakwambia dada kisabu leta kuleta hapa, mimi sicheki na yoyote na ulinda wangu moyo bana. Lakini dogo akumuita Denzel ndo hivyo tena, akawa anakaa ile ana mawazo kinoma, anawaza kichizi, ndo hivyo nishamgia mimba huyu bibie na sina kazi na hata sijui itakuwaje. Na dingi ndo kashanambia tena hii haina mjadala, lazima nimuoe. Alikuja kumweleza rafiki yake hapa atafanya nini tena, na rafiki yake ndo hivyo ikabidi amueleze tu Denzel kwamba mwanangu, ile inatakiwa tu yavae majukumu hapa, hauna chaguo tena. Kwa lidogo akumuita Denzel ikabidi arudi nyumbani kule, lakini kule nyumbani anakaa anawaza na kuwazua atafanya nini tena, na kila ikifika mida ya kulala tena hataki huyu binti wa kumuita Betty alale kitandani. Kila siku anamwambia Betty alale hapa chini. Sasa leo kipindi huyu bwana mdogo kalala kitandani na Betty kalala chini, huyu dogo design kama kakamatwa na homa hivi, ile anakoholea na kichizi, lakini bibi wa kumuita Betty kaona acha nimsaidie. Na siku nyingine tena dogo kalala hapa design kama anaumwa umwa, huyu binti wa kumuita Betty kawa anamkea ile, kwa sababu ndio vile tena kabinti akajafundishwa tabia mbaya, so kanamjali kanamkea mwendetu, akaona huyu binti mimi namtendea vibaya ile, yani namtreat vibaya kabisa, alafu payback ambayo huyu binti analipa, ananijali, anaonyesha kunipenda, anafanya usafi humu ndani. Mwendetu hii kitu bana ikaanza kumsuta kwamba isee, jinsi ambavyo namtendea huyu binti na jinsi ambavyo yeye anakuja kunitendea, kiukweli kabisa hapa nazingua.
Basi baadaye huyu bwana mdogo ikabidi aanze kutengeneza ukaribu na huyu bibie na kuanza kupiga naye stori kama mpenzi wake tena, na akamuomba msamaha jinsi ambavyo alikuwa anamtendea, kwa sababu kashajua huyu bibie, unajua amenyoka ile rula, yani hana zile kona kona mingi. Basi ukaribu kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel pamoja na bibie wa kumuita Betty ukawa ndo mkubwa kiasi hicho. Sometime bwana mdogo anampeleka kliniki, ukaribu wao ukaendelea kuwa ni mkubwa na huyu bibie anakaribia kujifungua. Sasa Denzel ikabidi aende kupiga stori na yule rafiki yake na kumwambia tena, mwanangu we, unajua yule binti anakaribia kujifungua, alafu na mimi mwenyewe hata sina kazi, nimekaa tu pale nyumbani nimeboteka, lazima nitafute kazi ili tu mwisho siku akijifungua bana niwe ni baba ambaye najitambua hata angalau ile. Basi Denzel ikabidi arudi nyumbani kwa bibie na akawa anamsaidia kazi za usafi hapa ndani tena, kwa sababu bibie ni mjamzito ile na anakaribia kujifungua. Dogo ikawa anampiga tafu ile anamsaidia saidia, na sasa hivi dogo kashajiandaa kabisa, yani kesho Dingi atakavyoenda kazini mimi naungana naye, naenda kazini kwa Dingi naanza kufanya kazi ili mradi tu nimtunze huyu bibie wa kumuita Betty tena. Sasa kweli siku ya pili asubuhi na mapema ile Dingi anaenda kazini, dogo huyo naye kashavaa vizuri tayari kabisa, akasema mimi leo naungana na Dingi kwenda kazini. Dingi anashangaa ile, wewe unaenda wapi tena? Dogo ndio hivyo, naenda kazini. Kazini kwa nani unakoenda kufanya kazi baba? Ile mradi tu mimi nafanya kazi, sijaboteka hapa nyumbani, niko tayari kufanya kazi yote ile. Oh, na Dingi akaona kweli huyu dogo sasa amekuwa, ikabidi kweli aungane naye kuelekea kazini tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu dogo Denzel sasa hivi amenyoka rula, kila siku amekuwa ni dogo wa kufanya kazi, anajituma akiamini kabisa huyu bibie wa kumuita Betty anaweza kujifungua saa yote ile kuanzia sasa hivi. So ni dogo ambaye sasa hivi ameshabeba mikoba ya baba ya kufanya kazi na baba sasa hivi yuko hapa nyumbani tena. Basi baba akiwa amepumzika hapa nyumbani tena, na huyu binti wa kumuita Betty leo anapiga piga stori, na yule bwana mdogo wa kumuita Denzel ndo kaenda kazini tena, kashabeba mikoba ya baba. Baba anapumzika sasa hivi. Baba akiwa hapa nyumbani anashangaa huyu binti wa kumuita Betty uchungu unamshika tena, na huyu binti ndio siku yake ya kujifungua imeshafika. Basi mzee ikabidi amkimbize hospitali, na baada ya kumkimbiza hospitali baadaye anakuja kumpigia simu huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel, na kumbuka Denzel alikuwa ameelekea upande wa nje ya nchi, na anamwambia Denzel, unajua mke wako huku kashajifungua, na habari mbaya zaidi ni kwamba hajafanikiwa kujifungua salama. Oh, kile kitu kilimuumiza sana Denzel, licha ya kwamba alikuwa nje ya nchi, ikabidi afunge safari kurejea nchini Nigeria kuhakikisha ya kwamba anakuja kumtembelea huyu bibie wa kumuita Betty hapa nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani hamkuti bibie wa kumuita Betty, ila anamkuta baba yake pamoja na mama yake na Betty. Oh, sasa anataka kujua kinaendelea nini kwa Betty. Anaambiwa tu binti bado yuko hospitali na hawaruhusiwi kwenda kumtazama. Dogo wa kumuita Denzel alikuwa anakaa na mawazo ile, anawaza na kuwazua, unajua ndiyo tayari kabisa alishampenda yule bibie wa kumuita Betty, alafu sasa hivi hajui kinachoendelea kwa Betty. Oh, ilikuwa inamkata vibe sana dogo, ukimtazama hata hayuko sawa kabisa yani. Oh, dogo wa kumuita Denzel alienda chumbani ile, alilia, aliumia maskini, lakini ndio hivyo tena, hana chaguo kama unavyojua. Da, sasa mara ghafla akaitwa na mama wa kazi hapa, mama yake na Betty, na anaambiwa kuna binti amekuja kumtembelea. Sasa amekuja moja kati ya binti ambaye alikuwa anaruka naye tu kile kipindi, unajua anaruka na yoyote. Sasa ndio huyo binti kaja tena anamtaka Denzel, lakini Denzel anamueleza huyu bibie kwamba hawezi kuwa naye sasa hivi, kashabadilisha mfumo wa maisha kabisa, yani anaishi yale maisha mengine kabisa. Kwa hiyo huyu binti kama vipi asepe tu kimpango wake tena. Na baadaye huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel anamfuata huyu mama yake na Betty na kumweleza ukweli kwamba bana, mimi sitaki muniletea wa mabinti tena, sasa hivi mimi naishi maisha yangu kimpango wangu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini cha ajabu leo huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel anavyoshuka hapa sebleni anashangaa anamuona mke wake wa kumuita Betty, na ndio yule pale yuko na mtoto, na wakati alipigiwa simu na baba yake kwamba huyu bibie hajafanikisha kujifungua salama. Oh, leo ndio anamuona tena binti yule pale na yuko na mtoto. Oh, Denzel akashangaa hii kitu vipi tena, mbona baba aliniambia huyu binti hajajifungua salama, afu ndio namuona huyu hapa yuko na mtoto na binti yuko salama kabisa. Na ndipo baba ikabidi amweleze ukweli Denzel kwamba alitaka kumuona Denzel ataact vipi baada ya baba kumwambia kile ambacho kimemkuta Betty pamoja na mtoto wake. Na baba akamueleza pia amegundua kwamba huyu bwana mdogo ni kweli anampenda Betty na ni kweli huyu bwana mdogo yuko tayari kabisa kuanza maisha na Betty. Na baba pia ikabidi amwambie ukweli huyu bwana mdogo wa kumuita Denzel kwamba hata mpango wa Betty kuja hapa ndani, yote hii ilikuwa ni mpango wa baba ili kuona tu huyu kijana wake anabadilika, kwamba hii yote ilikuwa ni mtego ili udogo amgie mimba huyu bibie na ili bwana mdogo abadilike, na ndio kweli kashabadilika. Sasa hivi dogo anafanya kazi na baba anakuja kumueleza pia kwamba ameshamtafutia apartment ya kwenda kuishi huyu bwana mdogo pamoja na Betty, wakaishi maisha yao. Kumbe hii yote ilikuwa ni mipango kapanga huyu mzee ili bwana mdogo wa kumuita Denzel abadilike, na hatimaye kweli bwana mdogo Denzel kabadilika, anafanya kazi, kaoa, na ndio kashapangiwa apartment ya kwenda kuishi na huyu binti na anafanya kazi tena huyu bwana mdogo. Na huu ndio kuonekana ni mwisho wa filamu kati ya bwana mdogo huyu wa kumuita Denzel pamoja na Betty, wanaishi maisha Yao ya furaha kabisa, na dogo amebadilika, ile amenyoka rula. Na hii ni time ya kupita na komenti yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza na kurejesha kidogo ile baki the days, kipindi mko shule pale, nyi kipi kilifanya mkachapwa darasa zima? Na hii ni time ya kusikiliza voice yako kwa wale ambao wametuma voice kupitia WhatsApp, na wa kwanza huyu hapa.
Hai, kwa majina naitwa Fnanya. Back in school, tukio lililofanya tukachapa darasa zima. Nilitoka nje ya darasa, baada ya kurudi ndani ya darasa nikawatania wanafunzi wenzangu, darasa zima mnaitwa ofisini. Wakanyanyuka. Mimi nikarudi nikawaambia nawatania, nawatania, I'm just joking. Sasa wao wakajifanya kwenda ofisini kwa ujeuri kama wananikomoa. So wakafika wote ofisini, then mmoja akaagizwa aje aniite kwa sababu mimi sikuenda ofisini. Kuja kuniita. Nikafika ofisini nikasema nimekuta darasa zima linapiga kelele, ndio maana nikawaambia waje ofisini. Walichapwa, walichapwa. Walirudi wote darasani, hamna anayetaka kuniongelesha.
Robotingwa, mi ni mtazamaji Robotingwa toka South Africa, niko Mkongomani, ila nasikia vizuri kazi zako, nipo na wewe sambamba. Laki nini, ndakusapoti kwenye laki, kucomment ya kazi yako ni nzuri.
Comment ya kwanza ni kutoka nchini Burundi na huyu anaitwa DC. Anasema tulimcheka mwalimu wa Kiingereza alisoma vibaya from Burundi. Hafu ananiwekea emoji za love pamoja na maua pia. Shukrani sana kwa comment yako DC pia kutokea nchini Burundi. Na comment ya pili ni kutoka nchini Kenya. Anasema asalamu alaikum. Karibu Kenya DJ. Hafu ananiwekea emoji za maua pamoja na emoji za makopo ya love pia. Anasema mko na kazi nzuri. Hafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani sana pia kwa comment yako Mawoka. Na huyu anaitwa Abnoli Abdalla. Tulisherekea ngumi za mwalimu tusiyempenda na mwanafunzi na kumzomea sana. Kilichofuata staff teachers wote walihamia darasani na kutembezewa kichapo, alafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani sana kwa comment yako pia Abnol. Na huyu anaitwa Bawil anasema kazi nzuri, halafu anaweka emoji za maua pia. Shukrani kwa comment yako Bawil. Na huyu anaitwa Amena anasema habari yako DJ, upo vizuri? Mimi nipo Oman. Kila ukitoa video zako napenda sana kuangalia. Mungu akubariki sana na kupenda sana. Halafu ananiwekea emoji za maua pamoja na emoji za kopa pia. Shukrani kwa comment yako pia Amena, na nakupenda pia. Endelea kusababisha huko Oman. Na huyu anaitwa Bawil anasema anatokea Marekani, Kentucky, na wapenda sana. Ananiwekea emoji za love pamoja na emoji za kucheka. Bawili, una uhakika unatokea Marekani kweli? Na huyu anaitwa Yasmini anasema much love from Saudi Arabia. Alafu ananiwekea emoji za love, anasema and big up. Alafu ananiwekea emoji hizo za love pia mbele yake. Huyu ni kutoka nchini Saudi Arabia pia. Shukrani kwa comment yako, anaitwa Yasmini. Na huyu anaitwa Mick anasema roboti peleka movie slow please. Si enjoy kabisa. Sijakuelewa una maana gani? Yaani ewe slow kwa namna ipi? Sijakuelewa. Explain basi hapo. Na shukrani kwa comment yako pia Mick. Na huyu anaitwa Miriam anasema hongera sana na anaweka emoji za love pia, shukran. Na huyu anaitwa Brighton anasema tulichapwa kwa sababu hatufanyi kazi. Na huyu anaitwa Maniga Pop anasema hatujui kusoma, na shukrani pia kwa comment yako Maniga Pop. Na huyu anaitwa Young Dabo anasema mpenzi wangu aliniacha. Hii hapa nishauliza tayari, lakini shukrani kwa comment yako pia Young Dabo. Na huyu anaitwa Hadija anasema nice stall. Na huyu anaitwa Hassan Ramadhani anasema tulipiga kelele tukapigwa shule nzima kutoka TZ. Na huyu anaitwa Abdalla Rahim anasema da, nilimpa mdada barua ya kijinga akaipeleka kwa mwalimu. Da, nililazwa kwenye meza walimu watatu wakiwa na bakora, sijui kilitokea nini. Pole sana na shukrani kwa comment yako Abdalla Rahim pia. Na huyu anaitwa Hill anasema ah, Iringa tena, halafu anaweka emoji ya kucheka. Shukrani kwa comment yako Hill pia. Na huyu anaitwa Musri anasema tulimrushia mwalimu jiwe. Shukrani kwa comment yako Musri pia. Na huyu anaitwa Shaila kaniwekea tu hizo emoji za maua pamoja na emoji za love. Shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Abdalla anasema roboti inaitwa King Tadhwa tuhai Instagram tulifeli mtihani. Haya sawa, ndio jina lake anatumia Instagram hilo, lakini jina lake hapa anatumia jina la Abdalla. Shukrani kwa comment yako. Na huyu Young Dabo tayari comment yake nishamalizana naye tayari. Na huyu anaitwa Babaji anasema nilikuwa napenda kukaa upande wa dirishani. Sasa nilipofika form 2 siku hiyo mwalimu alikuwa anapiga pindi klasi, nikaona mpishi wa shule anaweka chumvi kwenye maharage. Sasa aliweka nyingi sana hadi akawa ana wasiwasi, akaondoka. Baada ya dakika kama 5 akaja mpishi mwingine akafunua ile sufuria ile ile, anataka tena kuweka chumvi. Alo, nilipiga kelele, usiweke mwenzio ameshaweka. Basi tukatembezewa darasa zima eti hatupo makini na mwalimu.
Da, da Baba G, sasa mwalimu anafundisha na wewe vibe ya kumtazama mpishi anapopika kule ulikuwa unatoa wapi? Da, hii noma sana, hii nimeikubali. Na shukrani sana kwa comment yako pia Baba G, endelea kucomment pia. Na huyu anaitwa Najma amecomment tu hapa, anasema Oman, nafikiri yuko Oman pia labda pengine. Na huyu anaitwa Salma anasema kulala, tulilala HGL na HGK. Anasema Korogwe Girls High School na tukalima uwanja wa dhambi. Oh, I say nyinyi hongera bana, mlichokifanya Mungu anawaona. Na shukrani kwa comment yako pia. Anaitwa Salma huyo. Na huu ndio mwisho wa comment kwa siku ya leo. Big time sana na big up pia kwa wale ambao wametuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na wamechangia topic pia. Na wewe ambaye haujatuma voice note yako bado nafasi unayo, na wewe ambaye haujachangia comment pia bado nafasi uko nayo. Changia hii topic na sauti yako pamoja na comment yako itaonekana ndani ya next review. Eti yapi ni maumivu makali zaidi kati ya kuteswa na mapenzi au kutokuwa na hela? Dondosha comment yako alafu utuambie weke upande wako unafikiri yapi ni maumivu makali zaidi ile kati ya kuteswa na mapenzi ama kutokuwa na hela. Unaitazama Robotingwa TV na mimi naitwa Roboti. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia unachangia comment kuhusiana na topic ya leo. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimo_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store, na bila kusahau DJ Fresh Movies Online, wale pale tayari kabisa kuhakikisha unapata hizi barida burudani za filamu popote ulipo. Na tukutane ndani ya next review. Big time sana kwa ambao ulikuwa unaisikiliza na kuitazama pia. I wish you good luck.